Wanaharakati wote wale wanaishi kwa Watanzania kuuana, wanaishi kwa kuchochea vurugu. Mimi nimekuja kuambieni kindugu, na kazi ya ndugu ni kusema. Nimekuja na mimi ni ndugu yenu. Bahati nzuri ukirudi kwa mama zangu kaka zake wako huko, niko kwa wajomba hapa, nawaambia, naongea na wajomba zangu na binamu zangu hapa. Waulizeni wanaharakati wale wanafanya shughuli gani ya kuambia kipato zaidi ya wakichochea hivi ndo wanalipwa zaidi. Wajitokeze. Na wengine juzi hivi hii vurugu hii, wakati wanatumiana message, tukazipata hizo message. Kijana mmoja maskini tu juzi ambaye alikuwa anatuomba songesha tu, anaomba M-Pesa. Juzi kapewa dola milioni 2. Dola milioni 2 ni takriban bilioni 4 kwenda 5. Kijana mwenzetu wa mtaani amepewa takriban bilioni 5. Kaondoka na hapo anakaa kwenye hoteli ya kitalii. Hivi mshikaji tu msela ambaye tulikuwa wote hapo anaweza kwenda kuishi Afrika Kusini ama Nairobi kwenye jiji la kitalii, hoteli ya kitalii. Amepewa bilioni 5. Za nini? Eti demokrasia. Unafanya demokrasia, unapata hela nyingi hivi kwa kuwa watoto wa Kitanzania. Alikuwepo yeye kwenye hiyo demokrasia. Tuamke. Na wale wengine wote wanaochochea, sisi tunawaambia Watanzania, kataeni vurugu, kwa sababu duniani kote hamna eneo, duniani kote vurugu zimewahi kutokea zisiwe na madhara. Kwa hiyo wanachowaambieni wanakijua, wanawaambieni nendeni mfanye vurugu, wanajua maisha ya watu yatapotea, wanajua. Wao wanathamini fedha wanayopewa.
Bana, huyu hapa tena ni Waziri Mkuu wa Tanzania, namzungumzia Daktari Mwigulu Nchemba, ambaye ameibua madai kuwa wamebaini uwepo wa wachochezi na wanaharakati wanaolipwa ili kuvuruga amani ya nchi, akidai kwamba baadhi ya vijana wanaoishi nje ya Tanzania wamepokea dola milioni 2 sawa na shilingi bilioni 4.5 kwa ajili tu ya kuchochea vurugu. Ametoa kauli hiyo akiwa katika ziara yake mkoani Arusha leo Novemba 30 mwaka 2025, ambapo amesema uchochezi mwingi unatoka kwa watu waliopo nje ya nchi na kwamba malengo yao yamejikita kwenye rasilimali za taifa. Ameeleza kuwa juhudi za kujaribu kuwavuruga Tanzania zinatokana na rasilimali zinazogunduliwa nchini na ikiwemo uranium ambayo Tanzania sasa inakadiriwa kuwa na tani 890,000 za ujazo na hivyo kuwa nchi ya 9 duniani, lakini pia ya kwanza barani Afrika. Sasa ni mnukuu, anasema kwamba wanalenga tupigane ili wachukue rasilimali. Tumeshuhudia hili ikikaribia likiharibu mataifa mengi ya Afrika. Amani ikitoweka, hata karoti na nyanya za Ngare na Nyuki haziwezi kuuzwa. Mwisho wa nukuu. Ametoa wito kwa Watanzania kukataa kurudishwa katika vurugu, akisisitiza kuwa amani ndio msingi wa kupambana na umaskini na kukuza ajira ya nchi. Sasa sijui kama unakubaliana na yeye kusema kwamba wanaharakati ambao wanachochea swala zima la maandamano ambao wapo nje ya Tanzania wamelipwa kiasi hicho cha pesa. Unaamini hilo? Unakubaliana naye? Nipe maoni yako chini kwenye uwanja wa comment.